Karibu sana ndugu yangu, karibu sana dada yangu katika Rosk Media. Rosk Media ni channel ambayo inakuletea matukio yanayotukia nchini Kenya na nje ya nchi. Leo hapa hivi nimekuja tu na swali moja. Leo nimekuja mwenyewe kimasomaso ili tuweze kuonana, tuweze kuulizana maswali. Niko na swali moja nauliza. Tunamwona Judas Iskarioti alimkataa Yesu na akampeana kwa maadui wake ambao walikuwa wanamtafuta. Tunaona kwamba alipewa vipande 30 vya fedha akaweza kumsaliti Yesu ili wale watu waweze kumjua Yesu ni yupi. Na swali langu ni je, kama Judas Iskarioti angekuwa Mwafrika, unafikiria angekuwa anatoka katika nchi gani na angekuwa kabila gani? Okay, mimi si mtu wa kusema labda kabila ama mtu wa kusema kwamba niko tribal, hapana. Nimekuja tu tuulizane hilo swali. Swali langu la pili ama jambo langu la pili ni kwamba kando na hiyo, kuna yule ambaye amemkataa Mungu sasa kwa sababu ya chakula. Nchini Kenya kuna yule amemkataa Mungu kwa sababu ya chakula, na kabisa alisema mbele ya watu kwamba nyinyi mkae na huyu Mungu wenu, ngoja sisi tuendelee kukaa na shetani wetu, ndiye anatupa chakula. Jamani, hebu muangalie yaliyotokea.
Endeleeni kuabudu huyo Mungu wenu, lakini sisi tunaamini wetu. Heri nikae tu hapo kwa shetani. Kama shetani anaweza fanya kweli nakula hivi. Ah, hizi ni vitu za dunia.
Hizi ni vitu za dunia na lazima tupitie hapa. Sasa wewe uko hapa na umaskini wako, sukuma kila siku.
unakula kunde Na kunde kila mara. Kwani wewe ni mbuzi?
Ati unaamini sijui Yesu, sijui unaweka imani yako ndio ukufe uone Yesu.
Pastor akitaka gari, ati nyinyi mnamchangia nyinyi washirika. Lakini mimi nikitaka gari hata ananiambia piga magoti nikuombea. Hiyo naye nilikataa. Nyinyi endeleeni kuamini huyo Mungu. Mimi nitakaa kwa shetani. Ndio maana yake.
Anakuambia umchangie anunue gari na wewe unapiga namba 11 ukienda kanisa.
Napiga mateke 11. Ah, hiyo nayo haiwezekani. Mimi nitaendelea kukaa na shetani. Kama hivi, hii ndio maisha ya shetani hii. Ah. Hapa ndio penye niko. Mwenye anaona aongee vibaya aongee, lakini tena msikuje venye mnafikiria. Mambo iligeuka saa hii.
Afadhali shetani unayemjua
kuliko malaika mwenye hujui. Na hiyo ndio life. Hiyo ndio life. Mimi nitaendelea kuamini shetani. Na nimeamua.
Angalia venye mtu wetu amepiga kifua. Amesema kwamba ameamua na amemalizia kusema ameamua kukaa na shetani. Lakini yaliyojiri ni yapi? Sasa alirudi akilia machozi kwamba asaidiwe. Hebu tazama.
Wakenya, Wakenya, naomba tu mnisaidie, by the way. Mnisaidie tu, mnisaidie. Wakati naongea hii kitu, watu wengine wanakuja inbox, wengine wanafurahia, wengine wana comment, wanafurahia vile ambavyo Chief Bernard mwenyewe nikimuongelesha anakataa kushika simu yangu. Nimejaribu, nimejaribu. Kama unajua kuna mtu yote mwenye anaweza fanya nikatoka kwa Illuminati, mimi sitaki kukaa huko. Nimejaribu kuongelesha Chief Bernard, nimejaribu kumuongelesha, imeshindikana. Ananiambia, ananitishia akisema eti nikijaribu kutoa siri zao nitakufa. Sina vile ambavyo naweza nikamtusi, sina vile ambavyo naweza nikafanya, ni ile tu, ni ile tu. Wakenya wasimame na mimi. Msimame tu na mimi, mjaribu kumpigia simu hata mkwake akiwa mahali popote, mumuongeleshe, mwambieni tu anitoe mimi. Mimi by the way, mimi sikuwa serious, nilikuwa na shida ya pesa. Chief Bernard, mimi tulikosania tu mahali penye alisema ni kunywe damu. Damu, mimi sikulange nyama. Ananilazimisha nikunywe damu. Damu yenye sijui ni nini, ananiambia ni damu ya mbuzi. Mimi nikakataa. So mimi kuamka asubuhi akaniambia ati bro, ati ushaingia, ati sasa wewe ng'ang'ana tu sijui nini. Ingawaje alinisaidia na pesa by the way. Hiyo siku alinipeanga 40,000. Hiyo siku yenye alikuwa ananunua samaki nini tukakula naye. Saa hizi mimi mwenyewe by the way on my side, mimi ni Mkristo. Mama yangu ni Mkristo, baba yangu ni Mkristo. Nilizaliwa kwa ni jamii ya Kikristo. Saa hizi Chief Bernard amekataa kunitoa huko. Mimi naomba tu Wakenya, Wakenya, naomba tu mnisaidie. Naomba tu mnisaidie. Ambieni Chief Bernard aachane na mimi. Ndoto zenye mimi naota, ndoto zenye mimi naota, haki ya Mungu, mimi ndoto zenye mimi naota. Mimi ndoto zenye mimi naota, mimi naota tu watu wengine wana vichwa.
Naota tu ndoto zingine tofauti, watu wengine wanakuja tu, naona tu masanduku. Na alafu naongeleshwa na sauti zenye hakuna, naambiwa ati oh, ukijaribu kutoa siri, kila saa natishiwa tu maisha. Ati nikijaribu kutoa siri nitakufa. Hiyo ndio shida niko nayo. Wakenya, si munisikie tu. Wakenya, Wakenya, ambieni Chief Bernard aniachilie. Mimi sitaki kuwa Illuminati baiye. Chief Bernard, niachilie nakuomba. Wacha tu nikuabudu, niachie, niache tu mimi niende. Mimi sitaki kukaa huko. Vitu zenye naota ndio zinanistua. Mimi kulala ni shida. Kulala ni shida. Chief Bernard. Ndekhana nasi baiye, lekhana nasi baiye. Ndekhara, mbera Chief Bernard. Sindenya makhuwa tawe, ndekhara. Chief Bernard, mimi sitaki. Mimi juzi nikataa tu yani, mimi sitaki kuwa Illuminati mimi. Mimi sitaki, wacha tu ning'ang'ane hata kama mimi ni maskini, nikae tu kwa umaskini, kuna Mungu siku moja atasaidia. Mimi nasema tu, please Wakenya, kama kuna pastor mwenye mnaamini, Pastor Manyuru ama Ezekiel ama nani, hata kama na Owuor, please muniite tu mahali mniombee hizo vitu ziburuke zitoke. Juu ndoto zenye naota mimi nimechoka nazo. Hakuna vile ndaotanga tu masanduku, masanduku naota, naona watu kwa nyumba wana vichwa. Eh, naona vitu zingine zenye alafu na sauti zinakuja zenye ziko. Mi naomba tu, mi sitaki. Chief Bernard, mimi niondoe, niondoe tu haki, niondoe. Mimi familia yangu inanihitaji. Familia yangu inanihitaji. Chief Bernard, achana na mimi. Chief Bernard, Chief Bernard.
Jua tu Wakenya, Wakenya wetu ni wale wale tu. Sasa watakuwa na swali kwa comment section kwamba Bernard mwenyewe anasemaje, sababu siku hizi wanaulizanga tu kwamba kitu fulani yenyewe inasemaje. Ukiuliza, ukisema niko na kitambi naweza punguza, wanakuambia kitambi yenyewe inakwambiaje. So watauliza tu Bernard mwenyewe anasemaje. Huyu Bernard ni mwenye alikuwa anaingiza huyu jamaa kwa Freemason ama kwa kuabudu shetani. Ngoja tusikie yeye mwenyewe alivyosema.
Papa TV, hakuna mwanaume muoga nimewahi kutana naye kama Papa TV. Huyo msee na hiyo kifua yake anakujanga kuwachocha hapa kwenye social media na hiyo kifua ati sijui nini. Huyo jamani muoga. Papa TV. Papa TV ni muoga. Huyo jamaa ni muoga by the way, na since ni join Freemason the year 2013, wanaume wote nimesaidia, sijaipatana na mwanaume muoga kama Papa TV. Eh? Unajua, wacha Papa TV yeye alipita all qualification, akapita steps zote.
Sema.
Sasa ikawa imebakia tu ni step ya kafara, na obvious kama Freemason sisi tunatoa kafara ya mbuzi. So mbuzi already hata alikuwa ashachinjwa, damu tu kidogo imewekwa kwa kikombe, ilikuwa tu Papa TV akunywe hiyo damu aconnect soul yake na hiyo kafara, kwa sababu kafara unaweza fanya kafara, yes, mbuzi imechinjwa, yes, itakuwaje Hiyo kafara itakuwa accepted aje?
Sema.
Ndio Masonic family ama wale initiators wa Freemason wa accept kafara yako, ni lazima wewe ukunywe hiyo damu ya hiyo mbuzi ambayo umetoa kafara, ndio sasa hiyo wa accept hiyo kafara yako, kwa sababu hii ni Freemason, this is a cult. Na mimi always huwa nawaambia Freemason ni cult, na tunatoa sacrifice, not human sacrifice. We only do animal sacrifice.
Sema.
Tunafanya kafara za wanyama peke yake, na Papa TV alikuwa amefika tu hapo. Na unajua kama Freemason ama jicho la tatu la dunia, sisi huwa hatuforce mtu. Ikifika mahali imefika kwa step wakiona bado uko na utatanishi kidogo, wanakupeanga nafasi uende ufikirie kwanza, ukimake decision ndio sasa urudi. Na that's why Papa TV alifika hapo akaona ni kama sijui rumors, Alikuwa amesikia rumors, na before alikuwa ameniuliza kila kitu.
Sema.
Mi nimemwambia kama umeaccept, umeaccept. Na hii Freemason haina kafara ya binadamu, tunafanya kafara ya mbuzi na itakuwa hivi na hivi na hivi. So jamana, uoga wake hata unajua watu wa vifua ni waoga kumbe. Mi nilikuwa nadhani jamaa na kifua yake hiyo jamani muoga, hata afadhali nimesaidia wasichana wengi, nimesaidia wanawake wengi, nimesaidia wamama wengi, nimesaidia majama wengi, lakini sijaiona, sijaipatana na mtu muoga kama Papa TV.
Sema.
Papa TV ni muoga sana huyo msee. Na as I said, si amesema anaenda kwa Ezekiel, aende kwa Ezekiel, aende kwa Manyuru, aende kwa Ng'ang'a, Aende kwa Kanyari, aende wapi, aende any pastor mwenye anafeel anataka kuenda or any mganga mwenye anafeel anataka kuenda. Papa TV, we enda tu, saa uko na freedom, just go, but hautasaidika. End of the day utakuja kunitafuta mimi, Chief Bernard, mtoto mdogo mwenye pesa mingi, kiongozi wa Jicho la Tatu East Africa. Mimi ndio nitakusaidia, mimi ndio nitabadilisha life yako, mimi ndio niko na nyota yako saa hii iko kwa mikono yangu hivi nimebeba. So hata uende wapi, juu nyota yako ni mimi niko nayo. Hakuna mahali uta make it bila mimi. Na hii nakuambia by the way, kama utarudi kumaliza kile ulianza, It's okay, utakaa na hiyo life na utakaa maisha ya kuhangaika.
Sema.
By the way, you will never make it until you will come look for me.